Mimi naitwa Yusufu Yahaya, ni mkurugenzi mkazi wa taasisi inaitwa YUHOMA Education Limited. Tunashukuru sana kushiriki kwenye maonyesho ya 17 ya vyuo vikuu Tanzania yaliyoandaliwa na TCU, Tanzania Commission for Universities. Kwa kifupi ni kwamba tumefurahia sana haya maonyesho kwa sababu tumepata watu wengi kutoka sehemu mbalimbali na vile vile tumepata wazazi, tumepata watu wengine kutoka nje. Sisi kazi kubwa tunayofanya tunawakilisha baadhi ya vyuo vikuu vya nje, lakini kabla ya yote tunafanya kazi moja kubwa sana ya ushauri wa kielimu. Mwanafunzi akasome nini, akasome wapi, anataka kuwa nani na lini na kwa gharama zipi. Tumekuja kugundua changamoto kubwa inayotukuta sisi Tanzania, tunakosa wataalamu ambao tunakuwa na uhaba kidogo wa wataalamu ambao tunawahitaji sana kutoka sehemu mbalimbali kutegemeana na wenzetu wanavyoenda. Kwa hiyo sisi ni suluhisho. YUHOMA Education Limited ni suluhisho. Tumekuja hapa kuwaonyesha kuwa kuna vipindi, kuna nafasi mbalimbali ambazo mwanafunzi anaweza kusoma, aidha zinakuwa na teknolojia, anakuwa na exposure, lakini vile vile anaweza akawa mtu fulani kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya nchi yetu. Sisi YUHOMA Education Limited, kingine tunachokifanya kikubwa sana ni swala kubwa sana ambalo mwanafunzi anaweza akapata scholarship mpaka 100% kwenye tuition fee ambayo akaja kulipia kwenye swala la accommodation. Kwa hiyo tunafanya hii kazi, lakini tunaomba sana wazazi, watoto, walezi na baadhi ya ndugu na jamaa watutembelee kwenye banda letu, kwa sababu ni banda tofauti. Tumeshiriki sana Sabasaba, tumeshiriki TCU, lakini vile vile tutaendelea kuwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kusaidia Watanzania, kwa ajili ya kuwapa elimu nini cha kusoma, wapi wa kusoma, lakini vile vile kupata fursa mbalimbali za kusoma vyuo mbalimbali nje ya nchi. Labda tu nitumie fursa hii kuwatoa hofu wazazi mbalimbali kuhusiana na swala la watoto wao kwenda kusoma. Watoto wanapoenda kusoma, kwanza wanakuwa mikono salama. Kwanza, kitu cha kwanza lazima wapite mikono ya Tanzania Commission for Universities, apewe kibali inaitwa Letter of No Objections. Kwa hiyo hakuna mwanafunzi anaweza akaenda bila kupitia Tanzania Commission for Universities kupewa cheti au barua itakayomruhusu kwenda. Cha pili, anapokelewa kama mwanafunzi aliyotoka kwenye nchi. Kwa hiyo atachukuliwa special kama international students. Kwa hiyo atapewa special accommodation, atapewa kila kitu, ulinzi na kila kitu, ataangaliwa kulingana na nchi anakotoka. Cha tatu, kozi anazopelekwa ni kozi ambazo rare professionals zinazohitajika hapa nchini. Tukigundua hizi kozi hazihitajiki, ni vizuri sana tunamshauri na vile vile tunajua ni jinsi gani afanye kitu kingine aweze kusoma. Na ufaulu unazingatiwa sana kwa sababu hakuna mwana